Dispenser hapo nyumbani kwako.
Sawa.
Na uzuri pia inafanyika free delivery popote ndani ya mkoa wa Dodoma. Unaweza kuwapigia kupitia namba ya 0655 330 855, 0655 330 855. Hydrop Pure Drinking Water, tunasema drink pure water, stay healthy.
Stay healthy. Yes. Wanatupa nguvu bwana, tuko na afya ya kutosha na tuna energy pia ya kutosha.
Kama sisi hapa.
Kwenye ukurasa wa kitabu hii leo tumesema tunahitimisha kitabu chetu cha Mwangaza Sasa cha kwake Steven Pinker, na leo sio mambo mengi kwa sababu anahitimisha mtazamo wake sasa kwenye yale masuala mazima ya sayansi, lakini pia uhalisia wa maisha jinsi ulivyo, nini ambacho anaenda kutushauri kama mwandishi katika kitabu hiki.
Ndio. Ndio.
Na kwenye ukurasa wake wa mwisho kabisa anaweka amesema weka mtazamo fulani. Sawa?
Mhm.
Anasema si kila tatizo ni mgogoro au janga au tishio lililopo, na sio kila badiliko ni mwisho wa hili jambo liweze kutokea. Yaani kifo labda, au unawaza kwamba ndio mwisho wa maisha na kitu kitakuwa kimefia hapo hapo, si ndio? Asema usichanganye kukata tamaa na undani, shida haziepukiki, lakini shida zinaweza kutatuliwa pia. Kwa shida haziepukiki, lakini uwezekano wa kuzitatua upo. Ndio kama anasema kama sio wewe basi tafuta mtu ambaye anaweza akakusaidia kuweza kutoka kwenye tatizo ama changamoto ambayo unaipitia, au hata kama ni mgogoro. Ukigundua hilo basi huwezi kurudi nyuma kamwe, bali jamii itakuwa na wewe na utaweza kusaidia mambo mengi ya kuweza kupiga hatua. Mawazo pia yanawezekana kuonekana kuwa ni ya kuchukiza, lakini ya kweli baadaye yanawezekana kawa pia yanafaa. Hadithi ya maendeleo ya mwanadamu ni ya kishujaa kweli ambayo tuko nayo kwa sasa hivi, na ni utukufu, inatia moyo pia, na hata tunaweza tukasema kwamba imekwenda na kitu ama moja kwa moja kuweza kumbadilisha mwanadamu. Tumezaliwa katika ulimwengu usiokuwa na huruma, lakini pia tunakabiliwa na hali mbaya sana dhidi ya utaratibu ambao tunauishi, ambao unatuwezesha kuwa hai na katika hatari pia ya kuweza kudumu ya mambo ambayo tunayaishi katika ulimwengu tulionao. Anasema hivi, tumeumbwa kutokana na hali zetu ambazo tuko nazo. Tuna hatari, tunakutana na udanganyifu, ubinafsi, na nyakati fulani pia tunakutana na vitu ambavyo haviwezi kutuweka katika msimamo ambao unastahiki. Walakini anasema si kila mwanadamu anaweza akawa amebarikiwa kuwa na rasilimali ambazo zinaweza kumfungua kutoka hatua moja au hatua nyingine, lakini pia kuwa na ukombozi wa maisha yake. Lakini tumepewa uwezo wa kuweza kuchanganya mawazo kwa kuweza kujirudia rudia na kuwa na mawazo kuhusu mawazo yetu sisi wenyewe, lakini pia kupitia watu wengine ambao wamejaliwa, na tumepata njia ya kuweza kukua, kupata nguvu zetu sisi wenyewe. Upeo wa lugha pia unaongezwa na maandishi kuweza kuchapishwa, lakini pia kuweza kujifunza kutoka kwa waandishi wengine ambao tayari wamekwisha kuandika. Sasa anahitimisha katika kitabu hiki, anasema njia muhimu za kuchukua.
Mhm.
Kwanza, ubinadamu unafurahia maendeleo makubwa katika vizazi vichache vilivyopita, lakini maendeleo haya yameenea kijiografia katika upana wake wa nyanja za maisha, afya, amani, usalama pamoja na ustawi. Jambo la pili, anasema njia muhimu ya kuchukua ni kuweza kupata utaalamu, yani uweze kuwa na ujuzi, ili kuwa ni moja ya sehemu ya kuweza kuwezesha wewe kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine katika kazi yako na kukuza pia maendeleo.
Mhm.
Na la mwisho la kuchukua, anasema sababu, sayansi na ubinadamu vyote vinaweza kuwa zana bora katika ushindani kwa pande zisizokuwa na mantiki na zisizo pia za kijamii za asili ya mwanadamu na kukuza maendeleo. Anasema jifunze juu ya sababu, sayansi na ubinadamu ambayo nimeweza kufunza katika kitabu hiki kwa takribani kurasa ambazo zimeandikwa. Kuna mengi zaidi ambayo yataweza kubadilisha na utaweza kutambua imani, lakini pia ulimwengu na maendeleo ambayo tuko nayo kwa hatua ambayo imeweza kupigwa na hatua ambazo wewe unatakiwa uweze kuziishi. Hatuwezi kukataa mabadiliko, lazima yaje, na mabadiliko yanapokuja na sisi lazima pia tukubali kuweza kubadilisha fikra zetu na kuendana na mabadiliko ambayo yanajitokeza. Anasema chukua hizo na anza sasa mwangaza mpya ambao utakubadilisha na kuwa na hatua nzuri kwenye maisha yako. Tunahitimisha hivyo kitabu chetu hiki cha Enlightenment Now, yani mwangaza sasa, cha kwake Steven Pinker. Leo ni Friday, Jumatatu inshallah tutakuwa na kitabu kingine tena tuweze kukitazama, kwa sababu hapo tutakuwa tumeshaanza nusu ya mwaka 2024 ya pili hiyo.
Ndio.
Tunaenda sasa kuhitimisha mwaka. Kuna nini zaidi? Nusu ya kwanza tumeshaikata kwa hapa, tumekupa mwangaza sasa.